Maua yake.
Yes. Na mimi kama ingekuwa kumpigia kula katika kile alichokifanya, mimi nampigia kula.
100 unampa ngapi kwenye 100?
Namba 99.
Kwa alichokifanya.
Ubunifu mzuri na ubunifu mkubwa.
Wanaendelea kuipeleka Simba kwenye level za juu kupitia kurasa.
Hayo nasema hayo isipokuwa mimi nawapongeza. Lakini hii ni ya kwanza leo. Yawezekana katika kile kitengo, yawezekana kuna kwenye management wako wenzetu mule ambao wao wanapenda vitu vya Simba kuviona vinafanyaje, vinakwenda viral. Leo kuna mshabiki anatembea na Betway, eti amwambia ngoa Betway, kangoa Betway. Hapa Mokola hamna.
Jeruti vipi?
Hapa Jeruti hamna.
Tulikuwa tunataka tuje hapo hapo Kisugu. Mnawapongeza mashabiki wa Simba Sports ambao wamewawakilisha ninyi pamoja na wadhamini ambao wanapatikana kwenye jezi ya Simba Sports Club.
Kwa namna moja au nyingine wewe utakubaliana na wewe, kwa sababu kuna muda mwingine shetani anageuka kutaka kujifanya kwa malaika ili mradi awachanganye watu, ili mradi maisha yaende.
Na mnawatambua kama watu wa Simba Sports. Kuna mmoja huo unamkataa.
Tunapongeza kwa kile ambacho kinachofanyika na mtu aliyekuwa ndani ya Yanga ambaye yeye ndio anakwenda kutengeneza ule ubunifu, kuona namna ambavyo vitu vya Simba vinakwenda viral. Nielewe vizuri Jafeti. Anayepongezwa yule mbunifu.
Alitoa wazo.
Na ndio maana leo hii wakisafiri mimi na shabiki wa Simba ambaye amevaa jezi ya nini? Ya Simba.
Jezi ya Simba.
Ukisema hivyo inamaanisha kuna kitu cha ziada ambacho kimeonekana kwa hao watu. Kwa nini sio wewe Kisugu wawe wao?
Siku zote watu wanasema ndege wanaofanana wanaruka bawa
pamoja.
Moja. Jafet.
Unakusudia nini?
Nakusudia kile ambacho ulichosema wewe
kwamba wale wanafanana na Yanga.
Ila mbunifu ambaye aliyekuwa ndani ya mabuni yale mambo ni mwenzetu Jafet. Wewe haumo, lakini mwenzetu si Simba.
Anataka aruke pamoja na alipo pale.
Na mmoja katika watu ambao wanachukua nafasi kubwa kumwombea huyu mbunifu wa watani ni mimi, ombele Mwenyezi Mungu kumpa afya njema.
Na unahisi ni Ally Kamwe.
Kama ndio yeye nampongeza na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa.
Idara hii inasimamiwa na yeye.
Jambo jema na ni jambo zuri. Na yule kijana apongezwe kwa ujasiri mkubwa. Alafu kijana amejitambua nini anaenda kufanya baada ya kupewa maiki ya Azam akaileta kulia, akatanua kifua chake.
Akaonyesha.
Watu 30,000 sio mchezo. Betway nani, Betway anakwenda viral. Kama Jeruti amefanya jambo kwa kijana, Betway wafanye jambo kwa kijana wampongeze.
Anastahili maua yake.
Huko msemo mmoja mimi nitauanzisha tu. Nyinyi waandishi mtaumalizia. Wanasema mchamba chamba sana kutoka na
Hapana, tumalizie.
Ah, mjui. Basi ngoja tukaulize watu ili waweze kumalizia.
Kisugu, Young Africans ina mashabiki wengi sana na tunawaona linapoibuka jambo lolote Young Africans wao wanahusika ku protect. Swali langu, kwa nini wamekuwa wakikosekana wao katika mambo yao na zinaonekana jezi za Simba katika majambo yao? Tumeona kwenye paredi mara kadhaa, tumemuona japo upendelei kutajwa, naomba nimtaje Mchome kwenye mechi kadhaa za Young Africans, na wao wanafurahishwa zaidi na matendo yao.
Ya Kwanza mimi naamini management ya Yanga inaamini kwamba mashabiki wa Simba ndio wana ushawishi mkubwa kuliko mshabiki wa timu nyingine yote katika nchi hii.
Inatokana nini?
Ndio unachokiamini.
Kwa hiyo ubora wa mashabiki wa Simba ndio unakwenda kuwashawishi viongozi wa Yanga kuwatumia mashabiki wa Simba katika mambo yao. Kuna mambo lazima yanahitaji ushawishi, Jafet. Leo kuna mashabiki wengi kama ulivyozungumza ambao mimi na appreciate, ni marafiki zangu akina Godi, ni marafiki zangu akina Kevo, wadogo zangu wale, ni marafiki zangu akina Kizinga, lakini wakawa wajitathmini.
Kwa nini wanakosa ushawishi?
Kwa nini wanakosa ushawishi ambao viongozi wao hawaamini?
Kwenye imani ni swala lingine.
Leo hii mdogo wangu Kizinga ajitafakuri, mdogo wangu Dosa ajitafakuri, wajitathmini. Kwa nini katika mambo makubwa ya Dar es Salaam Young Africans wanaalikwa watu wa Simba Sports? Mimi naamini Jafet, Na ninachofikiria, mashabiki wa Yanga wana ushawishi mbele ya viongozi wa Yanga.
Ndio unachokifikiria Mikoi.
Yes. Nyinyi nendeni mkaangalie. Si mmeona mambo makubwa, nani anaitwa mshabiki wa Yanga? Tafuta picha kwenye paredi ya Yanga, kuna mshabiki wa Yanga amenyanyua kombe zaidi ya mshabiki ambaye amevaa jezi ya Simba.
Wanapaswa kujitafakari.
Wajitafakari, uwezo bado mdogo, na ndio maana mimi wanasema Simba na mashabiki bora.
Mikoi, tumalize na hili. Simba sasa hivi mko Rwanda, unaona mnaenda kuitumia platform hiyo vizuri kujiandaa kwenye msimu unaokuja, lakini kubwa zaidi mnajua kinachoenda kuanza ni nini. Tarehe 12 mnakutana na mtani ambaye naye ameshusha vyuma kweli kweli, na anasema bado kuna vyuma vingine vinashuka. Mikoi.
Ya kwanza nasema kwamba baada ya kufuatilia mimi kwa ukaribu sana, kwa sababu nafuatilia mazoezi ya Simba, tunajiandaa kwenye ligi ya mwakani. Pre-season ni nzuri, kambi imekuwa bora zaidi. Tumekwenda kule, tunashukuru CECAFA ilitupa kambi, lakini Simba kaona hapana. Tunakwenda katika hoteli ambayo ina hadhi inafanana na Simba Sports. Vijana wanafanya maandalizi vizuri, vijana wako sawa sawa. Mimi naamini kwamba tutakuja kuwashuhudia katika siku ya Simba Day, lakini pia katika ngao ya jamii katika tarehe 12. Jana nilikuwa nampigia Captain Shomari Kapombe. Tukazungumza kwa muda mrefu sana. Lakini moja nimemuomba Shomari Kapombe, nikamwambia aende akamwambia Ibrahim Doumbia, aende akamwambie Karesto, aende akamwambie Kelvin Nashon, aende akamwambie ndugu yangu Migo kwamba mashabiki wa Simba wamemisi kwenda kuchimba dawa. Hapa Shomari akastuka akanambia, bro, unasema? Nikamwambia tumemisi kwenda kuchimba dawa.
Wewe sasa.
Akanambia kama mmemisi kuchimba dawa sisi tufanyeje? Nikamwambia hakikisheni mnapambana, mnakwenda kuchukua kombe la CECAFA. Njia zetu tutakazopita ndio zile zile, na tukifika tutasimama pale pale na tutakwenda kuchimba dawa, kwa sababu wale wazee hela waliopewa kwenda kusomba dua wamekwenda kununua nyama na watoto wao. Hakuna mwana Simba aliyezulika. Na mzee Kipepeo alionekana pale kwenda kuomba dua, kumbe magumashi tu.
Hamna kilichotokea.
Dua si kitu chepesi, dua kitu kizito. Unaposema Allahumma ihdina fi man hadaita, haya maneno lazima kwenye kafu weke kafu, kwenye lamu weke lamu. Sasa mzee Kipepeo babu yangu anaweza kuomba dua hizo? Mzee Msumi anaweza kuomba dua hizo? Kwa hiyo mimi naamini kambi inakwenda vizuri na vijana wako sawa sawa, na asilimia 99.9 wamesharipoti. Mwalimu Steven Barker anatengeneza bomu litakuja kulipuka kwenye ligi ya NBC.
Mikoi, kuna kauli ya kocha Julio kidogo nilikuwa nimesahau, imesambaa. Anasema kwamba iwe isiwe, mnyama Simba lazima awe bingwa msimu huu unaokuja. Alikuwa kwenye uzinduzi wa tawi la Simba. Hiyo kauli unasemaje?
Ni kauli nzuri, Mwenyezi Mungu aipokee.
Nini?
Ni kauli nzuri, Mwenyezi Mungu aipokee.
Nakumbuka ni kocha.
Anaposema kwa namna yoyote Simba mwakani awe bingwa, mimi nakubaliana naye kwamba kwa sababu kila mwana Simba anahitaji kuona namna ambavyo unapata nini ubingwa. Lakini pia anayezungumza ni nani?
Kocha.
Jamhuri Kihwelo Julio. Ameshakuwa mchezaji kwenye nchi hii, ameshakuwa kocha kwenye nchi hii. Mimi Jamhuri namfahamu 1987 88 anachezea Pilsner. Ni bado goalkeeper Ibitazio, mbili Abdalla Sumwa, tatu Nyemnani ndio Nyemshoshokea, mbili Suleiman Mkati, tatu Abdalla Sumwa, nne Nyemshoshokea, sentafu Jamhuri Kihwelo Julio, 6 ya Miskondo hiyo, saba Tano Ismail, nane Ibrahim Kaburu hiyo Pilsner namfahamu.
Mapala hawezi kuelewa.
Lakini ukiachieni mimi mkaangalia 90 91 baada ya kombe la Afrika Mashariki na Kati ambayo sasa linaitwa CECAFA kupotea katika nchi ya Tanzania, zile miaka 16 tumechukua ile kombe. Miaka 16 tunalisikia tu, hatujachukua ile kombe. Lakini 91 92 tunakuja kulichukua ile kombe. Tunacheza na klabu Sports Villa ya Uganda. Hiyo akina Majid Musi sio. Simba tuna mtu mmoja anaitwa Hassan Afifu aka kocha mchezaji. Hiyo tuna kina Adolf Kondo. Tuna kina Frank Kasanga Bwalya. Tuna kina Jamhuri Kihwelo Julio. Tuna kina Marehemu Ramadhan Leni. Tuna kina Meya wa Jiji Idi Selemani.
Jamhuri, lakini Jamhuri ninachompendea mimi ana kofia mbili.
Kofia ya kwanza,
Kofia ya kwanza ni Simba,
kofia ya pili
ni kocha, na anapokuwa kwenye nafasi yake ya ukocha anajitambua kama yeye ni nani?
ni kocha
Kocha. Ziko timu Jamhuri akifundisha tuenda kukutana nazo, tukitoka pale tukipewa vyombo vya habari tunamkataa. Kwa sababu ya nini? Kwamba anasimama kwenye misingi bora ya kazi yake.
yake
Kwa hiyo mimi nafikiri ni kauli nzuri ambayo kila mwana Simba anatamani kuisikia kwenye masikio yake. Leo hii itakuwa kitu cha ajabu sana. Anakuja mtu anasema mimi leo nimeota Kisugu utapata milioni 20, lakini ile milioni 20 hizi hawezi kukupa upete, atakuja kukupa Farahani Kiam, alafu mimi niseme ndoto yako sio ya kweli. Zaidi nitatikia amin.
na ikatimie.
Kwa hiyo sisi katika maneno aliyozungumza Jamhuri Kihwelo Julio tunasema amin, na inshallah naambia Jamhuri, Simba watakwenda kupigana ili kuhakikisha mwaka huu wanakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Asante Mikoyo.
Namaliza. Yule kinyozi ambaye tukimzungumzia.